Kwaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Harmonize Konde Boy mjeshi, bado kila siku kunavyokucha, jua linapozama, jamaa anazidi kulalamika kwelikweli, kulilia penzi lake kwa Kajala. Japokuwa Kajala kule bwana, inavyoonekana ni kwamba mdada huyu bwana hataki tena kurudi nyuma, na siku ya jana aliweza kuweka video kwenye akaunti yake ya Instagram na watu wakasema huenda hii video ikawa ni jibu kwa Harmonize, kwa sababu Kajala anaonekana kwenye ile video anaimba wimbo wa Zuchu ambao ameshirikishwa na Rayvanny ambao ngoma inaitwa I Miss You. Inasema kwamba sisemi kwamba turudiane, ila napenda ujue kwamba mimi siku zote waga sijengi nilipobomoa. Anasema sio kwamba nataka turudiane, hapana, ila naomba ujue kwamba mimi waga sijengi nilipobomoa. Manake watu wakatafasiri kwamba inawezekana ikawa ni jibu kwa Harmonize kwamba mdada huyu anasema hawezi kurudiana tena na Harmonize kwa sababu yeye kauli mbiu yake katika maisha yake ni kwamba waga hajengi pale alipobomoa. Achana na hayo yote bwana, Harmonize kupitia akaunti yake ya Instagram jana niweza kukuletea kwamba ameweza kununua cheni ya dhahabu, lakini vile vile akanunua pia na rosari ya dhahabu pia, alafu akasema zote hizo amenunua kwa ajili ya Kajala Frida. Unaona, amenunua kwa ajili ya Kajala Frida. Alafu tu akaja akaandika kwamba she love God and gold kwenye ile rosari, kwamba mdada huyu Kajala Masanja anampenda Mungu, lakini vile vile anapenda sana vitu vya dhahabu. Alafu akaja akasema big drip, tell her to take me back. Unaona? Sasa leo bwana Harmonize kupitia akaunti yake hiyo hiyo ya Instagram ameweza kutaja kiasi cha pesa ambacho aliweza kutumia kununua hizo vyeni. Unaona? Sasa anasema kwamba kiukweli ni furaha, ni raha sana, ni vizuri kutumia pesa kwa mtu ambaye unampenda kiukweli. Anasema kwamba ni furaha sana kutumia pesa kwa mtu ambaye unampenda kwa kweli kutoka ndani ya moyo wako. Lakini anasema wakupeleka sasa, hilo ndo tatizo. Anasema kwamba nimenunua, nimespendi 5 milioni kununua hizi vyeni vya dhahabu. Anasema amespendi 5 milioni. Kiswahili hapa, kwa Kiswahili hapa tunasema jamaa ametumia milioni 5 za Kitanzania kununua hizo vyeni vya dhahabu. Unaona? Sasa baada ya Harmonize kuwa amesema hivyo, huyu hapa akaja akasema kwamba Mainiga atafika kama atafika, kwamba Mainiga atafika kama atafika Disemba hajatoboa, basi mimi nitaingilia kati na mkali wangu wa tambitambi. Kwamba Mainiga atafika kama ikifika Disemba hajatoboa, basi mimi nitaingilia kati na mkali wangu wa tambitambi. Sasa kwamba sifa zikizidi sana inakuwa ni ujinga. Sasa hivi Harmonize kitu ambacho anakifanya ni ujinga. Mimi nasema ni ujinga kwa sababu anamwambia mtu ambaye hamjibu chochote. Okay, anajiita Faraja News. Mwingine akaja akasema kwamba kwa hiyo Harmonize haufungi. Huyu akaja akasema kwamba kwani malaya anafungaga? I say, eti kwani malaya anafungaga. Kwa hiyo Harmonize wanamuona ni malaya au sio? Sasa kwamba hiyo ni milioni 4.9 na sio 5, mbwa huyo. Mbona anataka kutudanganya? Amerahisisha jamani. Amerahisisha, badala ya milioni 4.9 ameandika milioni 5. Kwa sasa kwamba anasema nimependa jibu lako, wasome tu. Okay, kwamba huyu hapa aliposema kwamba hiyo amenunua milioni 4.9, huyu akaja akasema kwamba just round off it will be 5 million, simple mathematics. Huyu akaja akasema nimependa jibu lako, wasome tu wadogo ndo tunaelewa. Sasa kwamba akaja akasemaje huyu? Anasema Neema kwamba naye huyo mbona milioni 5 ni ndogo tu. Anasema ndio maana hakubaliwi, ingekuwa hata milioni 15 hapo sawa.
Anasema kwamba hata mimi mwenyewe milioni 5 nisingekubali. Kwamba Harmonize bwana, kiasi cha pesa ambacho anakitumia ni kidogo sana. So huyu hapa anasema hata ingelikuwa ni yeye Kajala Masanja asingekubali kuona msanii mkubwa kama Harmonize ananunua vitu vya milioni 5 5 eti kama zawadi kwake. Kwa sababu kwamba alafu wewe tajiri jiko lako nalitamani kweli kweli. Sijui maana gani. Kwa sababu kwamba ila kaka Harmonize jamani, sisi huku tunateseka na mafuta, yeye anateseka na mapenzi, tena na cheni ya milioni 5 kweli jamani. Huyu anasema kwamba sijapenda jamani. Huyu mwingine anasema kwamba amsamehe tu na yeye jamani, Kajala Masanja kuwa na utu, kuwa na huruma. Kwa sababu kwamba mama na mimi nitakuwa nafanya hivi sasa. Kwa maana gani? Kwa sababu kwamba sijui akajiona nani sasa, mbona kama mapenzi kwamba mbona kama mapenzi wanajuana wawili tayari. Anasema kajifanya kama bikra wakati tayari Harmonize kashapita naye. Sasa kwamba da, nimecheka jamani, nyie watu mnavioja. Kwa sababu kwamba anasema nipo tayari kupeleka hizo zawadi kwa Kajala Masanja. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hasa kwamba yani mbegu fupi zikipendaga jamani huziambii kitu. Yani hata dunia anaweza kanunua huyu jamaa. Hapo akaja akasema kwamba dhahabu ya milioni 5 iwe kubwa hivyo, hawadanganya ambao hawajui dhahabu. Kwamba dhahabu ya milioni 5 haiwezi kuwa kubwa hivyo. Okay. Sasa kwamba nasikia uchungu kama mwanangu, ila Kajala hiyo roho ya kutosamehe kama vita ya Urusi umeitoa wapi mama? Jamani mapenzi yanauma. Yeye akaja akasema kwamba we naye uoni Harmonize akili sizo. Anasema kwamba nilidhani unamuonea huruma kwamba bangi imemchanganya. Nashangaa eti unasema Kajala Frida akubali, acheni upuzi bwana. Huyo akaja akasema kwamba hujui kupenda ndio maana wewe. Sasa kwamba wanaume ndivyo walivyo, ni wadhaifu. Pia hapo alipo unaweza kuta babako mzazi. Sasa kwamba mpendwa kama Harmonize aliweza kumove on na akadeti na mzungu, basi inawezekana Kajala naye alimove on na akawa na mahusiano yake mengine. Na sidhani kama anaweza danganyika eti amsaliti ampendaye alafu arudi kwa Harmonize mtu ambaye alimtenda. Okay. Ya bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia.